Karibu sana. Ni wakati mwingine tuko hapa na ni kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu kila kitu ambacho kinafanyika hapa ni kwa ruhusa ya kwake, na tumekuwa tukikutana hapa karibia kila siku, tunakutana na watu tofauti ambao wana vitu vya aina fulani, wana mapito ya aina fulani, wana mafundisho ya aina fulani. Watu hawa maisha yao yamejaa madarasa, madarasa ambayo walipitia huko, na katika hayo madarasa pengine sisi hatukuwahi kupitia. Kwa hiyo tunapata nafasi kwa kuletwa hapa na Mungu tusikilize walipitia nini, ili na sisi tuweze kujifunza, kwa sababu sio kila kitu lazima ukipitie wewe, sio kila kitu lazima atakipitia mtu mmoja. Kwa kuna baadhi ya vitu ambavyo watapitia wengine, na hivyo vitakuja kuwa madarasa kwetu, kwa sababu Mungu anawaweka watu hao na anatukutanisha nao waweze kutuambia walipitia nini, wamejifunza nini, changamoto gani, mwisho wake wamekujaje kumjua Mungu na kujua neno lake. Kwa tuko hapa kwa ajili yake, na unajua wanadamu wote tupo kwa ajili ya Mungu. Kwa nikukaribishe sana. Leo tuko na mgeni hapa, dada ambaye ana mapito yake, aliwahi kupitia huko, ana darasa kubwa ambalo yuko tayari kwa ajili ya kukwambia na kutuelimisha pia. Kwa karibuni sana. Dada mzima?
Mimi mzima, namshukuru Mungu. Mungu ameendelea kuwa mwema siku zote katika maisha yangu.
Okay.
Amezidi kutenda. Namshukuru sana.
Amina. Unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina yangu naitwa Joyce.
Yeah.
Naitwa Joyce John Kombe. Lakini jina la Joyce John Kombe ni jina la baba yangu mlezi.
Okay.
Baba yangu mzazi ni naitwa Joyce Michael Matasha.
Yeah.
Kwa sababu nimesema yule ni babangu mlezi, ni baba ambaye alinilea baada ya babangu kunikataa.
Ah, okay.
Baada ya babangu kunikataa, yule ni baba aliyenilea, lakini si kwamba nililea kiivo, nililelewa sana na mamangu mzazi.
Ah, okay. Yeah.
Na kupitia yeye
Yeah.
ndio ikabidi sasa baada ya babangu kunikataa ikabidi mamangu aandike jina la ubini wa babangu mlezi ambaye ni Joyce John Kombe.
Ah, okay. Sawa. Tunashukuru kukutana na wewe.
Amina.
Tunakushukuru kwa kukubali kuja hapa na tuwepo hapa.
Amen.
Na tuko hapa marafiki wengi sana ambao tunakutazama na kukusikiliza.
Amina. Amen.
Na sisi tunapenda marafiki.
Amen.
Kwa hiyo tunaamini wewe kuanzia leo ambacho utatueleza hapo ulichopitia, mwisho wake tutakuwa marafiki.
Amen.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa hilo, lakini tunakuomba na tunakukumbusha na tunamuomba Mungu pia akukumbushe.
Amen.
Usisahau kitu hata kimoja katika vitu ambavyo ulivipitia hapa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo karibu sana.
Amina. Awali ya yote naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu ili awe pamoja na sisi, kwa sababu mimi ni mwanadamu.
Okay. Okay. Yeah.
Siwezi kujiongoza kwa akili yangu.
Yeah.
Roho Mtakatifu aniongoze.
Amina, amina.
Roho Mtakatifu aniongoze pia anipe maneno ya kusema kinywani. Inawezekana mengine nikaa nayakumbuka. Mengine siyakumbuki, mengine nikanena ambao hayatawapendeza watu. Naomba kwa hilo wanisamee.
Amina.
Na kuna mengine ambayo nitanena ambayo yatawapendeza, mimi ni binadamu.
Yeah.
Lakini natamani niongozwe na Roho Mtakatifu zaidi.
Amina, amina.
Amen.
Yeah.
Kama nilivyosema awali kwamba mimi majina yangu ni Joyce John Kombe, ndo nafahamika sana kwa hilo.
Yeah. Yeah.
Joyce Matasha nafikiri watu watalifahamu leo.
Okay, sawa.
Joyce Michael Matasha.
Yeah.
Mapito yangu nimeanza kuanzia mdogo.
Ukiwa mdogo.
Nikiwa mdogo.
Okay.
Nakumbuka nimekuja kujitambua nikiwa mimi na mama yangu kwanza. Na mama yangu ni mama ambaye alikuwa anaishi peke yake. Na katika familia yetu tulizaliwa watoto 6. Lakini wale watoto 6 ni familia ya kawaida, Sio watu wa hali ya juu sana, ni familia ya kawaida kabisa kama familia nyingine. Lakini ni watu ambao tumelelewa bila baba.
Okay. Wote?
Wote.
Okay.
Ni tumelelewa bila baba.
Alifariki baba?
No, watatu walikuwa ni watoto wa baba, baba yetu wa kwanza.
Au ilikuwaje? Okay.
Ambaye ndo alifunga ndoa na mamangu, ndoa ya kanisani, wakazaliwa watoto watatu.
Yeah.
Ambao ndo kaka zangu na dada zangu. Alafu mimi ni mtoto wa mwisho.
Okay.
Ni mtoto wa mwisho kwetu. Kwa hiyo mimi ndo mara nyingi sana nilikuwa nakaa na mama, au wengine wote walikuwa wametawanyika huku na kule katika kutafuta maisha.
Okay.
Lakini mimi ndo nilikaa sana na mama muda mrefu pale nyumbani. Nimesoma, sikufika hata chuo, wala sekondari sikufika, sipendi kumwongopea Mungu.
Yeah.
Kwa sababu ninaamini hapa Kristo ananiona.
Yeah.
Na baadhi ya watu wananifahamu. Kwa hiyo nitakaposema niongope ni sasa namuongopea Kristo, pia naongopea jamii. Sikufika hata form 1, sikubahatika kufika kabisa.
Okay.
Kwa ajili ya mapito ambayo tulikuwa tunapitia.
Okay.
Nimeanza kuwasu nikiwa mdogo. Kwa hiyo nikajikuta nilipomaliza tu darasa la 7, kwa zile changamoto ambazo alikuwa anapitia mamangu, nikajikuta natamani nimsaidie mama. Nikajikuta natamani nimsaidie mama.
Okay.
Kwa sababu katika familia yetu hakuna aliyesoma kihivyo. Wamesoma kawaida tu.
Okay.
Na wengi wakawa ni watu wenye maisha yale ya kawaida sana.
Yeah.
Kwa hiyo mamangu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana kimaisha, kiuchumi. Umeona? Kwa hiyo nikajikuta natamani nimsaidie mamangu, yani nimuone akiwa na maisha ya furaha.
Yeah.
Lakini licha ya hivyo, wakati ndo nimeanza kujitambua, naanza kuingia kwenye utafutaji wa maisha.
Yeah.
Nimeanza kutafuta maisha nikiwa na miaka 15.
15.
15.
Okay.
Na kutafuta kwangu maisha niseme, kwa sababu ni mtu ambaye tuseme ni mtu ambaye nilikuwa naenda sana baa, naenda nikiwa na umri huo.
Okay.
Naenda baa. Lakini nashukuru Mungu ni dada ambaye sikuwahi kufanya, niseme sikuwahi kufanya
Ukahaba. Ni kawaida tu neno ya.
ukahaba. Sikuwahi kufanya ukahaba. Kwa hiyo nilikuwa ni dada ambaye najiamini sana yani.
Yeah.
Yani ni dada ambaye nilikuwa bado mdogo, lakini nilikuwa ni mtu ambaye najiamini kwamba naweza nikafanya hiki, nikafight hapa, nikafanya hivi na maisha yakaenda.
Yeah.
Japokuwa mamangu alikuwa sawa na maisha ya chini, lakini ni mama alikuwa mkali sana. Kiasi kwamba mimi nilikuwa nikiondoka nyumbani, nikirudi ananipiga sana. Ananiambia kwa nini unatoka, kavumilia, maisha yatapita hivyo.
Yeah.
Lakini kutokana na zile changamoto za familia, nikajikuta tu ile na mama anafoka, lakini mimi asubuhi nikiamka nitafanya mambo yangu, mchana nitaondoka, jioni nitaenda kwenye marafiki na kuona marafiki zangu ambao labda nilisoma nao msingi.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta katika ile kwenda kwenye mabaa, labda nasema jioni natoka nikanywe.
Yeah.
Nikienda kule nakutana na marafiki wa aina mbalimbali ambao wamesoma zaidi yangu, ambao ni wakubwa zaidi yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta nakutana na marafiki tofauti, yani akili inazidi kutanuka, japokuwa nilikuwa na ile tabia sisemi undani wangu.
Okay.
Yani hata kama nakutana na rafiki, lakini simuelezi ile kwamba bwana mimi napitia kwenye maisha haya, napitia haya, labda familia yetu iko hivi, no.
Yeah.
Yani nilikuwa nakutana na wale marafiki ili angalau nijifunze jinsi gani ya kufanya biashara, jinsi gani ya kuishi.
Yeah.
Basi Katika kufanya hivyo nikakutana ndio kwa mara ya kwanza nikakutana na baba mmoja. Yule baba alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Okay.
Na ana jina kubwa pale Mwanza, sintomtaja jina.
Yuko mpaka sasa?
Yupo mpaka dakika hii.
Okay.
Yupo. Sintoweza kumtaja jina.
Sawa.
Nilivyokutana naye yule baba, lakini ni mtu ambaye alikuwa na familia yake, ana watoto na mke. Na ni mtu ambaye alikuwa ananizidi umri parefu sana.
Okay.
Basi niliweza kukutana na yule baba, akanipenda. Alivyonipenda. Lakini kabla ya yote, nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ni dada tunaishi naye pale pale mtaani kwetu. Ni dada ambaye alikuwa ananizidi umri sana. Almost labda alikuwa yeye sasa mimi mwaka huu na miaka 15, yeye anaweza kuwa labda alikuwa na miaka 30 hivi au 30 na kitu.
Ah, sawa. Mtu mzima.
Ni mtu mzima.
Yeah.
Kwa hiyo nilikutana na yule dada, bahati mbaya ameshatangulia mbele zake.
Okay.
Nikakutana na yule dada. Kwa yule dada ndo alikuwa mara nyingi nakuwa naye ikifika jioni ananijia, "Joy, twende sehemu fulani." Yeye alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja hivi maeneo ya Pamba Road pale, kama watu wanapafahamu. Panaitwa Pamba Road, yeye alikuwa anafanya kazi. Kwa hiyo mara nyingi alikuwa akifanya kazi jioni, akitoka kazini ana hela zake, ananipigia, ananitafuta, "Joy, uko wapi, vaa tutoke twende sehemu fulani." Tunaenda kwenye hoteli zile za gharama kwa sababu ana pesa, tunaenda kwenye hoteli za gharama kama kula, kunywa, tukiwa peke yetu, sio kwamba tunapelekwa na mwanaume.
Okay.
Kula, kunywa. Basi yeye kwenye ile ofisi yake alikuwa anadili na masuala ya samaki. Kwa hiyo pale kwa kuna mfanyabiashara, ni mfanyabiashara wa samaki, akawa ndio bwana wake. Alivyokuwa bwana wake, kwa hiyo siku moja tukawa tumeenda pale, wakawa wamekuja sasa ile konvoi yote ya hao wauza samaki na bwana wake akiwepo. Walipokaa yule mmoja ndo akaniona mimi, akamtuma yule rafiki yangu, "Bwana, huyu binti nimempenda."
Okay.
Umeona? Basi yule rafiki yangu ndo akaniunganisha, akaniambia, "Jua huyu mtu ana hela, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu atakusaidia hivyo."
Yeah.
Basi mimi nikaunganishwa naye, basi tukaanza mahusiano. Alikuwa ni mtu mzima, ni mtu mwenye familia yake kama nilivyosema.
Okay.
Tukaanza mahusiano. Kiukweli yule baba alinisaidia sana.
Alikusaidia.
Sana.
Okay.
Sana. Kwa sababu aliniambia, "Joyce, tulia, mimi nitakufanyia kila kitu." Na ni kweli, kwa sababu ni dada ambaye nilikuwa sipendi kuruka na nilifanya vile kwa sababu nina shida. Sawa, na shida zile zilitokana na maumivu ya mamangu kwa yale alikuwa anapitia, kulala njaa sana. Sana. Halafu nyumba ambayo tulikuwa tunaishi ni nyumba ya familia, yani ya ukoo, yani ambao waliachiwa wenyewe na marehemu baba yao.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri nikiongea hivyo watu wananielewa kwamba ni nyumba zinakuwa za aina gani, zinakuwa na migogoro, kila mtoto anakarithi.
Urithi.
Kwa hiyo mara nyingi mamangu alikuwa ni mtu ambaye wenzake wanamuinukia. Tuseme ni mwenzake mmoja tu alikuwa anamuinukia sana. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinaniumiza anapomuona mwenzake anakuja pale anamfokea na nini hivyo. Kwa hiyo nikawa natamani nimtoe mamangu kwenye ile hali. Basi nikawa na yule baba. Basi yule baba alikuwa ananifanyia vitu vingi sana. Pesa ya kula. Analeta vitu nyumbani. Hivyo. Basi kwa sababu nikawa ni mtu ambaye vitu vinakuja nyumbani, ikabidi mamangu awe tu mpole, hakuwa na jinsi ya kufanya. Na nikamwambia mama, mimi naenda nakuwa, niache na hii hali tunayopitia mimi sipendi. Basi yule baba akawa ananisaidia sana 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 sana. Ikawa ikifika jioni, njoo sehemu fulani naenda. Tunafanya starehe kama kawaida, ananirudisha nyumbani na gari. Ikafikia stage akasema, "Joy, mimi nataka nikuoe."
Okay.
Nikasema sawa, haina shida. Kweli yule baba alienda akanipangia gorofa.
Okay.
Akanipangia gorofani. Gorofani akanipangia.
Okay. Mjini pale pale.
Pale pale mjini. Maeneo fulani anaitwa Ghana.
Ghana. Ah, sawa.
Anaitwa Ghana. Ila eneo kwa yule mama ni mama ambaye anafahamika sana, alikuwa na gorofa pale, lakini sintoweza kumtaja.
Sawa.
Basi akaenda akanipangia pale maeneo ya Ghana. Siku ananipeleka kwenye ile nyumba, aliposema Joy nikuoe, hakufuata process zote. Ila alichokifanya akaenda kwenye ile nyumba akalipa, mimi sijui.
Yeah.
Akaniwekea kila kitu kinachohusika kwenye ndani, kila kitu kinachohusika ndani, makochi, vitanda, nini.
Okay.
Yaani nikiongea hivyo nafikiri inaeleweka.
Yeah, inaeleweka.
Kama ni friji, TV. Siku ya siku kanifuata jioni, tukatoka out kama kawaida kufika kule. Akaniambia Joy leo urudi nyumbani. Nikamwambia kwa nini usirudi nyumbani?
Yeah.
Akaniambia twende sehemu nataka nikupeleke.
Okay.
Nikamwambia sawa.
Yeah.
Wakati huo sasa nakimbilia kama na miaka 19 hivi naenda kwenye 20.
Sawa sawa.
Akaniambia twende nikupeleke. Nikamwambia sawa, kama kwenye saa 6 usiku hivi tukatoka pale mpaka hapo Ghana. Sasa mimi nikamuuliza hapa tunaenda wapi? Akaniambia nifuate mimi. Tukaenda mpaka pale, kufika pale na nikaingizwa kwenye ile nyumba. Akaniambia Joy, kuanzia leo hapa ndo kwako, wewe ni mke wangu mdogo.
Okay.
Ili swala hata mke wangu nimemwambia kuanzia leo kaa hapa, kama ni nguo zako nyumbani utafuata, kama hutaki kufuata nguo mimi nitanunua nyingine.
Okay.
Sikuwa na jinsi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia sana sana sana. Lakini niwe wazi katika hili kwamba alikuwa ananisaidia ila sikuwa na mapenzi naye.
Ah, okay.
Nilikuwa naye kwa sababu ni mtu ambaye kwa anizidi umri sana. Alafu ni mtu alikuwa ananizidi umri, alafu ni mtu alikuwa na familia yake.
Ah, sawa sawa.
Na alikuwa wakati huo ana watoto kama 6, wengine wenye umri kama wa kwangu.
Ah, sawa. Sawa.
Basi mimi nilikuwa naenda pale tu kwa sababu nina shida, nitafanya nini?
Wewe upo kwenye situation ngumu kidogo. Yeah.
Kwenye situation ngumu. Basi nikamwambia sawa, mimi sikuwa namkatalia chochote. Nikamwambia sawa. Nikaanza kuishi.
Yeah.
Kwa sababu swala la mimi kulala nje tayari mamangu alikuwa ameshazoea.
Okay.
Nikilala haina shida, najua ni mradi tu namtaarifu mama sintorudi hivyo.
Yeah.
Basi nikalala. Kesho yake asubuhi mimi nikarudi nyumbani asubuhi yake, na yeye hakwenda siku hiyo kwake, tulilala na mimi naye mpaka asubuhi. Basi after hapo kesho yake asubuhi nikaamka, akanipa pesa, pelekee mama, akamfanyia shopping mama vitu na umwambie kwamba kuna A B C D, nikamwambia sawa.
Yeah.
Lakini baadaye mimi baada ya kuniambia hivyo mimi nikatumia hekima.
Yeah.
Nikasema nifikishie mamangu kwamba mama sasa nimeolewa. Hapana. Hapana. Nikamkubalia pale pale, lakini niko njiani kwa sababu wakati huo mimi sasa swala la kupanda daladala nikalisahau. Nikawa mimi ni mtu wa kutembezwa kwenye gari masaa yote popote napotaka kwenda.
Okay.
Nikawekewa na driver, nikawa natembea kwenye gari. Driver kaja akanijia, nikaenda mpaka nyumbani. Nikashuka, nikamwambia nenda nitakupigia simu. Baadaye utanifuata. Basi kwa sababu mamangu alikuwa ameshazoea ile swala kwamba nitalala kesho nitakuja. Basi nilipofika nikampa pesa ile mama. Japokuwa sikumpa yote, nikampa nusu na nikawa nimemnunulia vitu.
Yeah.
Basi baadaye nimekaa naye. Nikamwambia mama,
Yeah.
mzee fulani amenipangishia nyumba nikaishi peke yangu. Mamangu akaniuliza kwamba na hiyo unaenda kuolewa? Nikamwambia mama hapana, amenipangishia tu ili nitoke hapa nyumbani nikakae kule.
Yeah. Yeah.
Mama akaniambia sawa, kama amefikia stage hiyo sio mbaya mwanangu, mradi tukue kuna usalama.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Basi lakini akaniambia lakini baadaye amedai kwamba atakuja kujitambulisha. Nikamwambia, akaniambia mamangu akaniambia sawa, haina neno.
Yeah.
Basi nikachukua nguo baadhi, nikaenda nikaanza kuishi pale. Basi nilivyokuwa ninaishi pale,
Yeah.
Huku naenda nyumbani namuona mama, namjulia hali kutokana na yale mapito yaliyopo, nampelekea kila kitu. Of course nikawa namfariji mama yangu. Nampelekea kila kitu. Yaani of course hakuwa na shida tena, ile ya kusema shida sana, hapana. Nikawa nampelekea mama.
Okay.
Naenda hivyo kila siku lazima nikamuone jioni hivyo. Basi wakati huo mimi nikawa naishi kwenye ile nyumba, ile nyumba ilikuwa na vyumba vitatu.
Yeah.
Hilo ghorofa ilikuwa na vyumba vitatu.
Okay.
Huyu rafiki yangu ambaye aliniunganisha na huyo baba, nikamwambia sasa rafiki yangu, sintomtaja jina pia.
Sawa.
Nikamwambia sasa rafiki yangu, wewe unavokaa kule na mimi humu ndani naishi tu peke yangu na mfanya kazi, si uje tuishi wote hapa? Akaniuliza bwana wako atakubali? Nikamwambia ndio, anaweza kukubali, nikiongea naye haina shida.
Yeah.
Basi kweli alivyokuja yule baba, nikamwambia bwana, mimi naona kukaa peke yangu siwezi, nimuite rafiki yangu tuje tuishi naye. Alikataa sana, lakini hakukataa ile sana, lakini baadaye akasema sawa, kwa sababu umeamua, mimi sina jinsi, kaeni, kwa sababu mimi nitakuwa kule kwa mke mkubwa na huku. Na akasema sawa.
Yeah.
Basi nikamwambia yule rafiki yangu njoo tuishi basi pamoja, nikampa chumba kingine.
Yeah.
Chumba kingine akawa analala msichana wangu wa kazi.
Vitatu vikawa vina watu.
Vina watu. Ambacho cha kwangu mimi ambacho ni master, na mimi na vyumba ambavyo ni vya kawaida.
Sawa. Sawa.
Basi tumeendelea kuishi na yule dada mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Yule mwanaume akasema, Joy, mimi naomba sasa nikajitambulishe kwenu.
Huyo mwanaume huyo?
Huyo mwanaume nikamwambia sawa, haina shida.
Okay.
Basi mimi nikaenda nyumbani nikawapa taarifa.
Yeah.
Just imagine ningekuwa na hizo picha za utambulisho nafikiri ningezitoa, kwa sababu picha zipo ambazo tulipiga wakati tunatambulishwa sherehe ile na kila kitu.
Yeah. Okay. Yeah.
Basi nikaenda nikawataarifu nyumbani, kwa sababu familia yangu sio kwamba familia yenye uwezo sana, ikabidi agharamikie kila kitu.
Yeah.
Akagharamika, tukachinja mbuzi. Kipindi hicho mimi nakunywa pombe.
Okay.
Chinja mbuzi, zikanunuliwa pale pombe na nini, wakaitwa wazee. Basi wakaja pale, kweli imefika jioni kama kwenye saa 10 hivi, akaja yeye na marafiki zake.
Yeah.
Msafara wa magari, magari kweli kweli yani. Nikiongea hivyo na nafikiri naeleweka.
Alikuwa mtu mkubwa, ana fedha, tajiri.
Alikuwa mtu mzito na ana jina, yes.
Na mpaka leo hivi ni tajiri.
No.
Alishuka.
Sana.
Hey, mambo yalimwendea vibaya.
Yes. Sana. Yaani usiseme baada ya kuachana naye tu mambo yaka.
Ah, okay.
Basi wakaja hiyo jioni, walivyokuja wakajitambulisha pale, akapigwa faini, akatoa kwa kabila letu sisi Wasukuma.
Yeah. Yeah.
Akatoa faini kwa sababu mimi nimechanganyikana Msukuma na Mchaga.
Yeah. Faini kuna kitu alikosea?
Ni kwamba ile alikuwa na mimi kabla ya kufuata utaratibu.
Ah, sawa sawa sawa.
Alikuwa na mimi kabla ya kufuata utaratibu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo akapigwa faini pale, akatoa pesa, akajitambulisha.
Yeah.
Siku hiyo wakaelewana na mali kwamba mama, mimi natoa mali kiasi fulani. Wakasema sawa, ikapangwa na siku ya kuja kutoa mali, akasema lakini nipeni muda kidogo. Wakamwambia sawa. Basi siku hiyo pale pale wazee wakanibariki, wakasema kwa sababu ni watu ambao mmeanza kuishi, basi nenda tu kwako, mradi tumeshamjua mkulima wetu, sisi tunakubariki, ukaende sasa ukawe mke kamili.
Okay. Yeah. Ah, sawa. Kulikuwa kuna ndoa?
Hakuna ndoa. Ile alikuwa amekuja tu kujitambulisha.
Ah, sawa. Sawa.
Alikuwa amekuja tu kujitambulisha. Na ile kusema rasmi kwamba mimi huyu nimemchukua, yani mimi huyu nimempangia, ni akaweka wazi sasa.
Yeah.
Basi baada ya hapo wakasherehekea, wakanywa, wakamaliza, tukaondoka. Nikaenda nyumbani kwangu.
Okay.
Nimekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, siku hiyo akanichukua, akaniambia kuna sehemu nataka twende. Nikamwambia twende wapi we twende. Mimi nikajua labda naenda kufanyiwa surprise Nyingine, labda nimenunuliwa kiwanja au kitu chochote au gari.
Ah, okay. Mawazo yako hapo kichwani.
Ndio, kwa sababu mara kwanza aliponisurprise kuhusu nyumba. Kwa hiyo nikaweka kichwani ile kwamba sasa labda naenda kupewa kiwanja au naenda kununuliwa gari au naenda kufanyiwa chochote.
Okay. Yeah, sawa.
Kwa sababu hata kile kitendo cha kuniambia twende kuna sehemu fulani nataka nikupeleke, ndo akanipeleka kwenye nyumba.
Na sawa.
Kwa hiyo siku alivyoniambia kuna sehemu nataka twende,
Ukajua kuna surprise tena.
kuna surprise tena.
Okay, sawa.
Basi mimi nikaingia kwenye gari, lakini sasa nikashangaa gari yetu iko mbele na wale marafiki zake wafanya biashara wenzao wako nyuma.
Yeah. Yeah.
Nikajiuliza hapa kuna nini? Au ndio kukabidhiwa nyumba au ndio kukabidhiwa gorofa?
Mm. Ah, okay.
Basi
Mm.
tukaenda tukafika tukapaki kwenye nyumba moja. Hiyo nyumba iko maeneo ya Kirumba, karibia na uwanja wa karibia ya Kirumba, maeneo ya Kirumba, karibia na hoteli moja maarufu sana.
Yeah. Okay. Okay. Sawa.
Basi kufika pale akaniambia shuka, kushuka naona tunaingia ndani nakuta wazee, watu nini.
Mm.
Nikasema Joyce, leo unafungishwa ndoa ya kimila.
Yeah.
Wakati huo niko na huyo rafiki yangu aliniunganisha.
Mmeongozana naye? Oh, sawa.
Kumbe rafiki yangu yeye ni vitu ambavyo alikuwa anajua ila hakutaka kuniambia.
Ah, okay. Sawa.
Basi kufika pale nikakaribishwa ndani, nikakaa kidogo, nikaona mama mwingine mtu mzima anakuja naye akakaa, na hao wazee wazee walikuwepo wakaja wakakaa.
Yeah. Yeah.
Cha ajabu nikashangaa natambulishwa kwa mke wake mkubwa.
Mke wake mkubwa.
Yaani mke wake na yule baba.
Ah, okay.
Yule mwanaume ndo akanitambulisha.
Mm.
Yaani kwamba Joy, huyu ndo mke wangu, ndo mama watoto wangu.
Mm. Mm.
Akarudi na kwa mke wake, mke wake alikuwa anaitwa Salome. Akarudi na kwa mke wake akamwambia Salome, huyu ndo Joyce, ndo mwanamke niliyekwambia, ndo mke wangu mdogo.
Yeah. Okay.
Kiukweli ni kitendo ambacho kilinishangaza.
Mm.
Kwanza nilitetemeka.
Mm.
Nikajiuliza huyu mwanaume kapata ujasiri gani kuleta kwake kunitambulisha kwa mke wake.
Yeah.
Basi nikakubaliana tu na hali halisi, tukashikana mikono pale, akaniambia karibu.
Mm.
Kwa kweli alikuwa ni mama mstaarabu.
Yeah.
Akaniambia karibu. Lakini pia kwa staili ile, light kama ningejua ananipeleka pale, sidhani kama ningekubali.
Ah, okay.
Na nafikiri ndo maana alinishtukiza.
Ah, sawa.
Umeona? Lakini pia alinipeleka pale akijua kabisa mke wake ni mtu wa aina gani.
Mm. Anamjua.
Anamjua. Kwa mwanamke mwingine asingeweza kukubali.
Yeah.
Umeona? Na ukitegemea yule tajiri ni Mkristo, ujue, na akafunga ndoa ya Roman.
Yeah. Okay. Okay.
Basi tukatambulishwa pale, yule mama akaleta vinywaji, tukanywa pale na nini.
Mm.
Basi tukacheka, tukaongea, akaniambia karibu sana, karibu tupo hapa ndo nyumbani.
Yeah.
Mimi tu nilikuwa nasikia yule mama ndo anaongea sasa, mke mwenzangu, mimi nilikuwa nasikia tu mke mume wangu ana mwanamke na mwanamke kampangishia, na mimi ndo nilimlazimisha akulete nikuone tufahamiane.
Mm.
Mimi sina neno, karibu.
Yeah.
Nikamwambia asante. Hatukukaa sana, mwanaume akasema basi umeshafahamiana, mmejuana, si tunaondoka. Basi mke mwenzangu akatuaga, akatutoa nje, tukapanda kwenye gari tukaondoka.
Mm.
Basi tulivyoondoka hapo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili,
Mm.
after hapo kutambulishwa sasa.
Mm.
Kumbe kile kitendo pia yule rafiki yangu kilimuumiza sana, kwamba kwa nini mimi nimeingia kwenye mahusiano, yani nimemkuta yeye kwenye mahusiano akiwa na huyo bwana wake,
Mm. Mm.
halafu mimi nimepangiwa nyumba, nina maisha mazuri, nafanyiwa kila kitu, yule mwanaume ananipenda, mpaka amenipeleka kunitambulisha kwa mwanamke wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye nahisi halisi kinachofuata labda ni ndoa, ni kitu ambacho kichwani mwangu mimi sikuwa nawaza kama baadaye itakuja kutokea ndoa, kwa sababu kaishafunga ndoa ya Kikristo.
Yeah.
Basi kumbe kile kitendo rafiki yangu kilimuuma, lakini mimi nikaa sijui kama kinamuuma.
Mm. Okay.
Kipindi hicho niwe wazi, ni mtu ambaye nilikuwa naenda kwa waganga
Yeye au wewe?
mimi.
Okay.
Lakini sikuwa ile yani mimi sikuwa ni ile mtu wa waganga sana.
Mm.
Yani siamini sana. Of course mara nyingi nilikuwa naweza nikaenda kwa mganga na naenda ile kwa company.
Mm.
Nikiongea kampani naeleweka, naenda ile kwa marafiki.
Yeah, marafiki.
Bwana jue kuna mganga fulani, na nafikiri wadada wa mjini mnanielewa nikiongea kitu hiki, kwamba unapokuwa ni mdada ambaye kwa mjini, maisha ya mjini, unapokuwa umeolewa na mwanaume mwenye pesa tajiri, utapata marafiki wengi sana. Utapata marafiki wengi sana. Yani watakuwa na wewe nyuma yako. Yani hivyo kwa sababu wanajua tutaenda kunywa, tutafanya hiki, tukienda kwa jui labda tutahitaji labda kiasi fulani cha pesa tutakosa. Kwa hiyo unajikuta na marafiki wengi. Kwa hiyo nikajikuta ile kampani ya marafiki ndio inanishinikiza. Jua bwana kuna mganga yuko sehemu fulani, una mke mwenzio usikae hivyo hivyo. Umeona? Lakini ni mtu ambaye nilikuwa nikienda kwa mganga.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi, kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu, ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi ukitaka kufahamu kwa uchache unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,